Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Kimambo ni makamu mwenyekiti wa TATO, Tanzania Association of Tour Operators, tuko pamoja na viongozi wa vyama vingine vya utalii kwa maana ya kwamba Tanzania Tour Guides Association, lakini pia tuko na Tanzania Local Tour Operators Association kwa maana ya TLTO, pamoja na wawakilishi wa wanachama wa TATO. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwashukuru kwanza kwa jinsi mnavyoendelea kuunga juhudi mkono za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliyeutangaza utalii wa nchi yetu kimataifa kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour. Juhudi hizi alizozifanya Mheshimiwa Rais zimeongeza idadi ya watalii wa ndani na sana sana watalii wa nje kutoka nchi mbalimbali zinazotembelea vivutio vyetu. Na vile vile wizara yetu ya Maliasili na Utalii chini ya waziri wetu, kwa kweli tunawashukuru jinsi wanavyoendelea kusimamia na kuendelea kusimamia sekta yetu vizuri. Sasa lengo la kuitisha mkutano huu ni kutokana tu na taharuki iliyojitokeza katika sekta ya utalii baada ya kupata mabadiliko ya ghafla ya ongezeko la tozo za WMAs na mapori ya akiba nchini. Taharuki hii imetokana na ukweli kwamba kampuni za utalii zishapokea malipo kutoka kwa watalii kutokea mwaka jana mwanzoni kwa ajili ya kuja kutalii mwaka huu. Kwa hiyo hizi tozo zilivyokuja ghafla na mpya na zikiwa tofauti na zilivyokuwa ndio zimesababisha taharuki hii, na tukaona ni vyema tukaweza kujaribu kwa haraka kuwasiliana na wadau wote wa utalii ili kuweza kushughulikia taharuki hii kwanza waweze kutulia, wakati tukiendelea na maongezi na mawasiliano na wizara yetu ya Maliasili na Utalii pamoja na serikali yetu sikivu chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Madhara mpaka sasa hivi yaliyojitokeza kutokana na tozo hizi ni hasara kubwa sana ya kifedha kwa kampuni ambazo zilikuwa zina wageni katika wiki hii baada ya tozo hizi kuanza kutumika kwenye poto ya wizara Ijumaa ya wiki iliyopita. Lakini pia imesababisha usumbufu mkubwa sana kwa baadhi ya watalii pamoja na makampuni, lakini haswa na driver guides ambao wao ndio wamekwenda na wageni na kukutana na taharuki hizi. Lakini pia madhara mengine makubwa ni kupungua au kuondoka kabisa kwa watalii katika maeneo hayo, kwa sababu sasa wateja wengi wanaonekana kupiga simu na kutaka kuhamisha watalii kuingia kwenye maeneo ya WMA kwenda kwenye sehemu ambazo hazina tozo hizi. Na kwa kifupi tu labda nitatoa mifano michache. Kwa mfano, mtalii alikuwa anachajiwa dola 29 na senti 50 kwa maana ya entry fee na conservation fee, lakini sasa hivi mtalii huyu anachajiwa shilingi 129,800, ambapo ukichukua hii 129,800 ukagawanya kwa dola 29 na senti 50, unapata kwamba dola moja imebadilishwa kwa karibia shilingi 4,400, ambapo hata ukichukua kiwango cha kubadilisha fedha kilichotolewa na wizara cha shilingi 2555, ina maana kampuni ya utalii ili aweze kumuingiza mgeni wake katika maeneo haya inabidi katika kila dola aongezee shilingi 1845. Sasa kama una wageni wachache ni sawa, una wageni 100 wanatakiwa waingie huku, unaona hiyo inavyokuja. Twende kwa ndugu zetu hawa madereva. Wao madereva walikuwa ada yao ilikuwa shilingi 8,260.
Leo ukijumlisha entry na conservation ya dereva ni shilingi 41,300. Kuna tofauti ya shilingi 33,040, na zote maongezeko yote haya yanakwenda kwenye kampuni hii ya utalii endapo watakubali kumeza hasara hii ili mtalii aweze kufanya nini? Kuingia kwenye maeneo ya WMA. Ambapo kwa hili la madereva tulitegemea kabisa kwamba wenzetu wa TAWA wangefuata nyendo za Ngorongoro pamoja na TANAPA, kwa sababu madereva wenye leseni wote Ngorongoro na TANAPA hawalipi kwa sababu hawaendi kutalii.
Hilo wanaweza wakalijibu wao, lakini kama sekta tumekuwa na utamaduni wa kukaa na vyombo vyetu Tanzania National Park pamoja na NCAA, tumekuwa na utamaduni wa kukaa na kujadiliana tozo ambazo wana intend kuzipandisha, na tumekuwa tunapeana muda wa miezi 12 na kuendelea ili kuwaandaa maajenti wetu kule nje wakati wanapoanza kuuza wajue kabisa kwamba baada ya miezi 12 Tanzania kutakuwa na ongezeko hili. Lakini na ndio maana makamu mwenyekiti wa TATO amesema kwamba imezuka taharuki, kwa sababu hata sisi tunashangaa kwamba kwa nini limekuja kwa ghafla hivyo. Na vile vile huwa tuna utamaduni wa kupeana taarifa za kimaandishi kwamba sasa hivi kama tulivyokaa kwenye kikao cha tarehe fulani kutakuwa na ongezeko kama tulivyokubaliana, lakini kwenye hili hakuna mawasiliano rasmi ambayo yamefanyika, na ndio maana umeona kumekuwa na taharuki. Tumeingia kwenye poto tukijua utaratibu ni ule wa kawaida, lakini tumekutana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the north to the world.